Na hivi sasa nipo na GOD Yanga. Tulizungumza naye kabla ya hafla hizi kumalizika, na hivi sasa baada ya mchezo tunazungumza naye hapa. Godi, mambo vipi?
Safi ndugu yangu,
Naona mpaka sauti imebadilika sasa kutokana na furaha.
ndo uone raha za wananchi. Sauti imeondoka, lakini nashukuru Mungu. Kesho nikipumzika leo, kesho sauti itarudi na tutazungumza vizuri. Leo wananchi wanivumilie tu, sauti haitoki, raha ni nyingi. Yanga hii itakuja kuua watu na kisukari. Raha ni nyingi. Dakika tumeanza kushangilia kaka, kuanzia saa 6 mchana, saa 6 mchana mpaka sasa hivi bado tunashangilia tu. Ina maana tumeshangilia zaidi ya masaa 8. Sio kitu rahisi kwenye mpira. Kwenye mpira wa miguu unashangilia masaa 8, sio kitu rahisi. Kwa hiyo kwangu mimi sauti imeondoka, lakini sijuti kuondoka kwa hii sauti.
Sawa, kitu gani leo kimekuwa kwako kimekusurprise au kimekupa furaha kuliko vitu vingine vyote?
Kwangu surprise ya kwanza, kiwango kikubwa kilichoonyeshwa na wachezaji wetu, ukizingatia kambi ilikuwa kwa muda mfupi kwanza, halafu wachezaji wapya, kocha mpya, hatukutegemea kwamba wachezaji watakuwa na muunganiko wa kucheza mpira mkubwa namna hii. Mpira Amerika Kusini, mpira Argentina. Yaani mpira Argentina limeonekana ndani ya muda mfupi. Je, tukikaa kwa miezi miwili mitatu itakuwaje? Ndio hicho ambacho kwangu kimekuwa surprise kubwa sana.
Bana, sasa hivi safari moja kwa moja ni kule jijini Tanga ambako mtakwenda kucheza ligi fupi niseme hivyo ya kumtafuta bingwa wa ngao ya jamii. Vipi mechi ya kwanza kabisa na Azam, mnatoboa?
Tena nilikuwa nawasubiri kwa hamu sana kaka.
Kwa nini?
Hawa ndio walionigea kombe la FA. Lakini hawa ndio walimchukua Feitoto wakaamini kwamba Young Africans itaharibika kupitia kumchukua Faisal. Lakini kaja Jonas Gerard Mkude Nungunungu Master anaupiga mwingi sana. Kwa hiyo hakuna mechi nilikuwa naisubiri kama hiyo ya Tanga. Mimi naondoka kesho naenda Tanga. Kesho naondoka naenda Tanga. Naenda kuwasubiri Azam Tanga. Mimi hapa binafsi yangu naondoka kesho naelekea Tanga. Hakuna mechi nilikuwa naisubiri kama hii. Tunataka tuwaonyeshe namna timu kubwa ambavyo inaweza kubalance. Unachukua huyu, unaleta huyu. Una uwezo wa kuibadilisha timu kila wakati. Leo huyu unamuona Gamondi, timu ya kipindi cha kwanza na timu ya kipindi cha pili ni timu mbili tofauti. Kapanga watu wengine, watu wengine. Azam wachague kati ya kikosi kile cha kwanza cha Metacha Mnata au kile kikosi kilichokuwa cha pili cha Djigui Diarra, achague kikosi gani anataka kukutana nacho Tanga. Lakini kama ikiruhusiwa tucheze kama vile ambavyo watu wanataka kwenye ligi, wachezaji wa kigeni wacheze 12 kama unavyotaka wewe kwa ruhusa yako. Tutampiga mtu 6 pale pale.
Tanga pale Mkwakwani.
Atakula mtu hata 6 pale.
Godi, tumeona waziri wa furaha amemaliza furaha zake hapa. Nini kinakwenda kumkuta Azam dhidi ya waziri wa furaha?
Kwanza leo niseme kwa bahati mbaya alichoonyesha bwana waziri wa furaha Skudu Makudubela ameonyesha theluthi ya kiwango alichonacho, kwa sababu first half ilikuwa ni kipindi ambacho tulikuwa tunatafuta sana bao. Kwa hiyo Skudu hakuwa anataka kufanya yale mambo ya burudani zaidi, akawa anaangalia namna gani atawaburudisha watu, ikitokea anaifanya, lakini pale ambapo watu watakuwa wameshapigwa chuma 2 3, alafu waziri wa furaha yuko ndani, ndio watu wataona kwa nini yule aliitwa waziri wa furaha.
Bana, asante sana mtazamaji wa Supa TV. Huyu ni GOD Yanga, tumemaliza naye hapa. Endelea kubaki hapo hapo kwenye YouTube channel yako Supa TV, like, comment na subscribe. Mimi ni Dennis Mbongo, mtaalamu wa pasi za mwisho. Baki hapo.